Kwa maana ya ujenzi, kwa kweli nimeridhika kwamba viwango ni vya kuridhisha sana na jengo kwa kweli linapendeza, na nina hakika wana Mwanza na Watanzania watapata huduma bora sana kwenye hili jengo jipya la mama na mtoto. Ambacho kimefurahisha zaidi ni kwamba jengo hili limejengwa na Watanzania ambao ni wenzetu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wamejenga kwa kusanifu na kujenga. Kwa hiyo lazima pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa TBA kwa kazi ambazo sasa tunaziona wameendelea kuzifanya Tanzania. Si jengo hili tu, yako majengo mengi ambayo sasa tumeona tunaweza. Na hili kwetu sisi wa Tanzania ni swala la kujivunia sana kwamba zamani tulikuwa tukiona majengo haya tunaamini yamejengwa na watu wa nje, lakini hapa kila kitu ni Watanzania. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni hatua nzuri sana sana kwamba sasa kumbe tumepiga hatua. Kwa hiyo hela hii badala kumpa pengine mtu wa nje bado imeendelea kubaki hapa Tanzania.
Kama tulivyosikia, Mheshimiwa Waziri ametembelea jengo letu, amekagua, amejionea maendeleo ya kazi, lakini kama ilivyo ada ametoa maelekezo ambayo sisi kama watendaji au watumishi wa serikali tunatakiwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Majengo, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TBA, tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambaye ndio msimamizi wa taasisi yetu. Kwa hiyo tunaahidi kufanyia kazi kwa weledi na kama jinsi alivyoelekeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme sisi tuko maandalizi yako tayari, vifaa vya kuhamishia huku viko tayari na vile ambavyo vinapeleka viko katika hatua za manunuzi. Kwa hiyo hiyo tarehe 20 uliotupa inatupa muda mzuri zaidi wa kujiandaa vizuri zaidi, lakini kwa hili kwamba hiyo tarehe 20 wanapotukabidhi jengo ni ndani ya wiki moja sisi tutakuwa tumeanza kutoa huduma katika jengo hili jipya ambalo utakuwa umetukabidhi.